Hapa ndo tulipoishia. Michelle alimkuta shoga yake analia, ndo akachukua ile barua aliyokuwa anasoma akajua imetoka kwa Felix ikimtaka wavunje urafiki. Hii hapa ni Shine episode za mwisho, yani 9 na 10. Kama ukuona vipande vya nyuma, basi click hicho kipop-up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Basi Michelle akatoka wangu wangu anamfuata Felix. Muda huo Felix kala pozi na Hana hapa. Hana akanyanyuka kupambana na Michelle. Una shida gani? Mbona unapiga kelele kama mbwa kichaa? Nielezeni, hiki nini? Akawatupia ile barua. Hujaelewa nini sasa hapo? Barua imejieleza kabisa, hataki urafiki na shoga yako. Kwa hiyo mwambie huyo shoga yako akae mbali na Felix. Alafu na wewe ni bora ukakomaa kusoma ufaulu kuliko kutumiwa tu na watu. Kisha akasepa. Michelle naye akaondoka pale, akarudi kwa Naomi. Naomi, eti unanitumia? Unanifikiriaje mimi? Mimi ni nani kwako? Wewe ni kama dada yangu, shoga yangu ambaye unanielewa, mtu mwenye moyo mzuri. Wewe sio mchoyo, unawafikiria na wengine pia. Huyo ndo wewe. Kisha akamkombatia. Sasa mida usiku washikaji wamelala, Naomi anatetemeka kishenzi. Blessing akamuona, akamshtua na Michelle, wakamnyanyua kumpeleka hospitali. Kesho yake asubuhi akawa anaendelea poa. Michelle ndo anamzingatia hapa. Sasa kuna mchizi akaja kumpa taarifa Felix kwamba Naomi kazidiwa, yupo hospitali. Mchizi alikuwa kakaa na Hana ila akanyanyuka akasepa. Hana kuelewa mchizi anaenda wapi, na yeye akambeba shoga yake wamfuatilie Felix kwa nyuma. Huku Naomi anajisikia poa sasa. Michelle akawa anamrudisha hostel. Felix anafika wa moto mpaka kwa dokta. Nimeambiwa Naomi alikuwepo hapa. Ndio alikuwepo, lakini tayari kasharudi hostel. Kuna tatizo? Hapana, kuna tatizo. Ikabidi washikaji watoke tu mule hospitali. Nje wakakutana na Hana na shoga yake. Kimetokea nini? Felix hakujibu akapita tu. Mimi nafikiri Naomi anaumwa, ila ndo hivyo hawana uhakika. Walipofika hostel wakawa wanawaza wafanye tukio gani Felix amsahau kabisa Naomi. Debbie akasema sickle cell ni ugonjwa mbaya sana na hauambukizwi, ila tutakachofanya sisi ni kuwaambia shule nzima kwamba huo ugonjwa unaambukizwa. Hapo watu wataanza kumtenga Naomi na ni lazima ahame shule, hatorudi. Wao ndo maana nakupenda, ndo maana nimekuchagua wewe. Huku Michelle anamzingatia shoga yake, anampatia dawa na nini. Siku kadhaa mbele Naomi akawa anaendelea poa sasa. Mida ya vipindi Naomi anatoka darasani, Felix anamfuata kwa nyuma. Naomba unisikilize basi, unatakiwa uwe unasoma sasa hivi na sio kunifuata mimi. Kisha akasepa. Muda wote huo Hana na mwenzake walikuwa wanashuhudia hilo tukio. Felix mjinga sana, yani anarudi kwenye matapishi yake. Turudi zetu darasani. Huku mtaani John kakutana na Abigail, akawa anamwambia sababu ya yeye kwenda baa siku ile. Anasema kwa sababu wazee wake wanataka kuachana. Oh, pole sana. Sasa hivi naelewa sasa kwa nini unakuaga na mawazo sana. Na pia mdogo wangu wa kike ana sickle cell na wazee hata hawakumwambia. Kwa hiyo nyie kwenu hamjui genotype zenu. Abigail akamsisitiza sana mchizi kujua genotype zake ili kuepukana na hayo matatizo ya sickle cell. Huku shule Hana akambana tena Felix, mambo yake yale yale ya kumpelekesha. Raundi hii jamaa kujibu kitu akaingia zake darasani. Mida baadaye Felix kala pozi kitandani, akili yote ipo kwa Naomi. Anakumbuka zile kuchikuchi, anakumbuka vitu vingi walivyofanya pamoja. Mchizi kazimika sana na Naomi. Huku upande wa pili Hana akakutana na producer, akamwambia anataka kuwa mshindi kwenye haya mashindano ya kuimba, maana mshindi atakayepatikana hapo anaenda kuwakilisha shule. Producer akamwambia basi ongeza juhudi, ndo maana niko hapa, nataka unifanye niwe mkali zaidi. Producer akumpa ushirikiano, akamwambia yeye afanye mazoezi tu sana, kwani mwalimu unataka nini? Hana, unafikiri naweza kukusaidiaje? Mbona simple sana. Naomi ana sickle cell, tafuta namna asiperform siku ya audition, maana huwezi jua anaweza panda stejini huko akaanguka akafa. Ila kuhusu Felix niachie mimi. Hana, unajua kabisa kumshinda Felix ni ngumu, maana kashaonesha kabisa yeye ni mkali, kwa hiyo umekataa. Producer akaondoka pale. Hana akatoka pale akamfuata Felix, analia anatoa machozi. Felix akamuuliza shida nini? Hana akasema anaomba msamaha tu kwa kila kitu alichomfanyia yeye na Naomi. Akala na magoti kabisa. Felix akasimama akamnyanyua akamkombatia, akamwambia akamsamehe. Mida baadaye Felix kala pozi na washikaji zake hapa, akaja Hana na tabasamu zito. Za jioni jamani. Washikaji wanashangaa leo Hana katusalimia, naweza kumchukua Felix kidogo? Ndiyo, mchukue tu. Akamchukua mchizi akaondoka naye. Kwa mara ya kwanza Hana akaongea na sisi kwa utaratibu. Hana kanisalimia mimi, yani katusalimia sisi. Hem, ngojeni kwanza, yani kaja hivi alafu katusalimia, au tunaota wazee? Sio ndoto mzee. Tena kaomba na ruhusa kabisa, naweza kumchukua Felix. Kumbe watu wanaweza kutubu na kubadilika. Washikaji hawaamini kabisa, maana mara zote Hana waga kavutaga mdomo tu. Sasa Hana eti kamleta mchizi kwenye hili darasa na anamwambia anaenda kumfata Naomi, maana amejua kwamba mchizi anampenda sana Naomi kuliko yeye. Kwa hiyo kaamua tu kukubali kushindwa. Kweli mzee, Naomi naye akafikishwa eneo la tukio. Mchizi akaanza kuomba msamaha, huku Hana akafika peke yake kwenye mazoezi. Walimu wanaingia, mbona uko peke yako Hapa Naomi na Felix wako wapi? Ina maana hawaji siku ya fainali? Huku kwa Naomi na Felix msamaha unazidi kukolea. Mchizi akala na magoti kabisa, anadai kwamba Hana ndo alimforce kuandika ile barua. Kiukweli kabisa mwalimu, Felix karudi nyumbani leo kwa sababu wazee wake wanatalakiana. Alafu kuhusu Naomi, kila mtu anajua kwamba anaumwa sickle cell. Kwa hiyo leo kazidiwa, wazee wake wamekuja kumchukua. Kwa nini haya yote yanatokea kwa wakati mmoja? Mimi mwenyewe sielewi. Sasa Michelle alikuwa anapita hii mitaa, akaona pale mbele yupo Hana peke yake, akajua tu hii itakuwa ni michezo. Akatoka nduki kwenda kumfuata Naomi na Felix. Akaanza kuzunguka shule nzima kwa wanafunzi, anauliza kama wamemuona Felix na Naomi, lakini hakuna aliyewaona. Kwa kuwa Felix na Naomi hawapo hapa, kwa nini msinitunuku mimi taji la ushindi? Hilo haliwezekani. Hana jicho likamtoka. Ndo tunapewa sasa story ilivyokuwa. Kumbe Naomi alivyoingia tu mule darasani, Hana aliwafungia mlango ili wasiweze kuja kwenye mashindano. Baada ya washikaji kuhangaika kwa dakika kadhaa, ndo akaja kukaa hapa. Ndo mchizi sasa akaanza kuomba misamaha mingi na Naomi alimsamehe. Mwisho akaona wakiendelea kukaa tu hapa watapoteza muda mwingi na mashindano kule yanaendelea. Wakaanza kushirikiana kutafuta msaada. Mchizi akafungua dirisha, wakachungulia, wakaona kuna wanafunzi wanapita. Wakawasimamisha, wakawaomba wawafungulie. Washikaji wakawafungulia wakatoka. Ndo akaja hapa. Hana mdomo, macho vyote vimetoka. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa season 1 wa huu nyama unaitwa Shine. By the way, season 2 yake ipo, nitaileta pia. Mimi hapa ni KONKA KONKA. Ni follow Instagram natumia @izkonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Max, subscribe na utana notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.